8 mpaka 9 ndio unafika kule Algeria.
Timu ya Algeria ilikuwa haipo kwenye timu ya taifa.
Timu ya Algeria iko timu ya taifa, lakini imetoa mchezaji mmoja tu ndio alienda timu ya taifa. Mchezaji mmoja. Lakini sisi Young Africans tumetoa wachezaji takriban 6 ambao walianza sawa.
Hamwajui?
Tumetoa wachezaji wengi. Au tuanze kuwahesabu? Tuanze kuwahesabu. Kabulele, Bakari Nondo, Ibra Bacca, Diki Jobu,
Mjinga huo.
Wote hawa
Mudathir Yahya. Umenielewa? Clement Mzize. Ndio. Mwamnyeto, tumetoa wachezaji wengi mno na wale wote tuliotoa wameenda timu ya taifa. Wamekuja kwenye ile mechi kule. Sabeuzi wamecheza. Aucho, Aziz Ki, Diarra, watatu hao wa kimataifa. Ndio. Wote wameenda kucheza kule. Na sisi tunasema hivi, kufa kwa imamu sio mwisho wa nini? Ibada. Tunaenda kule Ghana. Wale Medeama watoto wadogo sana. Tunacheza nao kule, tunarudi nao hapa. Pointi ngapi? Sasa Belouizdad nani? Belouizdad nani? Wamenifunga mimi. Tulia. Ahali yao ni wakubwa. Mimi nasemaje? Belouizdad wamenifunga mimi, nilikuwa na uchovu. Nilikuwa na uchovu. Nisikilize kaka, nisikilize. Leo umeuona mpira kaka, kaka. Kaka tulia kwanza. Umeuona mpira leo? Umeuona mpira?
Sawa, makirikiri yule.
Kama leo Manchester City angekuwa na scout wake Ra.
Tumpongeze mwananchi, amecheza vizuri sana. Tabulele. Tabulele.
Ra.
La, Tabulele.
Umenisikia kaka?
Bado mwananchi kacheza vizuri sana.
Sawa.
Njoo hapa wewe.
Kama leo Manchester City wangekuwa na scout wao hapa, wangetoka na wachezaji 22.
Njoo hapa. Njoo kwenye kilingi hapa. Njoo hapa. Unakimbia wapi? Njoo hapa.
Nazungumzia Bacca, sawa, nazungumzia Pacome Zouzoua.
Kaa hapa.
Leo alikuwa anafanya ile shughuli yake ambayo, na mimi nasema hivi, Pacome Zouzoua.
Pacome. Aondoke na nani?
Leo Master Gamondi ni kama kateleza kidogo. Kidogo tu kateleza kutunyima ushindi sisi wananchi. Sawa. Kuna mtu kama Stephane Aziz Ki, yani mapema tu alikuwa atolewe. Alishatepeta mapema.
Lakini mara kwanza wewe ndio ulokuja kuniambia ya kwamba wewe ndio silaha yako yule.
Nasema hivi, nakwambia hivi, alitepeta Stephane Aziz Ki, sawa. Mimi nilitegemea mwalimu Gamondi angekuja na option ya kumtoa yule Aziz Ki, akamleta Mudathir Yahya basi. Angemaliza shughuli yote. Mudathir anakaba kaka, Mudathir anachukua mali anapeleka mbele. Stephane Aziz Ki ndio yeye alikuwa azifanyi. Stephane Aziz Ki alikuwa ni mtu ambaye anasubiria mbele mipira imkute yeye tu. Sawa, akipokonywa shughuli imeisha. Sawa, lakini all in all Yanga Africa tunaenda Ghana na tutarudi hapa.
Baba, tuoje watu ambao ni sasa tuko mpirani baba. Umetoka Suluhu na nani? Sasa analomlamu umetoka Suluhu na nani? Al Hilal ana miaka kibao anashiriki klabu bingwa hatua makundi.
Kabisa.
Wewe una miaka mingapi unashiriki klabu bingwa makundi? Wana Yanga wanabidi tutembee kifua mbele, tumetoka Suluhu na nani?
Lakini wao Simba pia nao walibidi watembee kifua mbele, walitoka naye sare huyo.
Umenielewa? Anyway, mashindano gani?
Bwana.
Swali. Unaongea na Simba, unaongea na Yanga.
Nazungumza na mashabiki wa Yanga.
Niulize mashabiki, niulize maswali ambayo ya Yanga, sio Simba.
Ndio, ndio.
Ushaelewa? Ukitaka Simba nenda huko, ndio. Umeelewa? Niulize maswali ambayo ya Yanga, ya Yanga. Yanga amecheza na Al Hilal. Umeelewa? Al Hilal kila mwaka anashiriki mashindano haya ya klabu bingwa. Mimi na miaka 28 sijashiriki. Nimetoka Suluhu na Al Hilal, natakiwa kutembea kifua mbele.
Sawa.
Sio, anyway, mtu nimetoka na Mbagala kwa nimeshiba miogo, kashiba kisamvu, anaelamu Yanga kutoka na Al Hilal hapa nyumbani kwake.
Atakuwa anaikosea.
Suluhu anaikosea Yanga. Huyo mtu hata mbinguni atakiwa abusu. Huyo hata mbinguni atakiwa abusu.
Nyamaza kwanza.
Umeelewa? Unatakiwa wewe mwenyewe Yanga hivi.
Waseme senene hapa. Waseme senene hapa. Uko baba.
La! La! Hatujaingia hatua ya makundi. Tumeingia mwaka huu kwa na bingwa. Bingwa Afrika kutoka na Suluhu. Bro. Bro, sio jambo la
Sio jambo la kitoto hilo.
Atakeka mbele yetu.
kitoto.
Sio jambo la kitoto.
Achana na maneno ambayo mtu ashiba miogo nyumbani kwake kwa kwambia Yanga kapoteza.
Ah, sasa baba Makande.
Bro, nafasi bado ipo. Yanga kapoteza nyumbani. Umeelewa? Na pointi moja.
Sasa tuna pointi 12 tunapambania.
Pointi moja hajapoteza, ametoa sare.
Bado hajapoteza. Tumetoa sare, umeelewa? Bado tuna pointi kadhaa kugombania mbele.
12.
Nenda ugenini nao wanakuja nyumbani. Huwezi jua ya Mungu mengi.
Ndio.
Inawezekana sisi tukashinda, tukapita wao. Kutangulia sio kufika. Baskeli ya miti, umeelewa? Ila achana nao mashabiki maandazi ambao wanajua mpira, asojua wewe mwenyewe unanijua mechi ya leo niko uwanjani. Sisi leo kocha nini kwa mshinda kupa nani?
Ndio.
Hao na mashabiki maandazi, achana nao babu.
Anachelewa, anachelewa hesabu.
Hao ni mashabiki maandazi, achana nao.
Anachelewa, anachelewa.
Wao sio mechi moja mlamu kocha. Muulize ana miaka mingapi ndani uwanjani? Muulize ana miaka mingapi ndani uwanjani? Hao ni mashabiki maandazi. Umeelewa? Mimi nakwambia mzee wangu, Yanga kwa leo inatakiwa tujipe pongezi.
Sema ni ukweli,
Tujipe pongezi.
Na hili ambalo mechi kama haijamalizika tunashangaa mashabiki wa Young Africans wanaondoka, wanatoka kwenye majukwaa. Hili nalo vipi?
Shehe, muda mtu mwingine katoka Kisemvule, shehe wangu, barabara ya Mbagala na foleni. Mtu mwingine katoka Bunju, shehe wangu, barabara ya Bunju ina foleni, lazima wahi kuondoka. Ila Yanga mimi nakwambia, kwa maana Yanga yote anajua mpira.
Ongea ukweli, mashabiki wetu wanazingua bwana.
Kwa leo ametokea, kwa leo ametoka kifua mbele.
Mimi unajua basi naondoka.
Umeelewa? Kwa leo ametoka kifua mbele kwa matokeo ambayo tuliyopata.
Sema ukweli, watu wamezingua.
Huyu anayosema shehe, nimeshakwambia hao ni mashabiki maandazi.
Unaondoka unaondoka,
Sisi tunajua mpira, tunafuatilia mpira.
Nisubiri nje hapo.
Kwa Yanga kwa siku kama leo, tumecheza mpira mzuri shehe wangu.
mpaka na viongozi.
Subiri nje hapo nakuja hapo.
Wametufunga, tumekana na dakika 5 tumerudisha goli. Wewe unakitaka nini?
Nisubiri nje.
Unakitaka nini? Sio kisa msema miogo yako Mbagala huko, uje utasema tatizo tutaribia Yanga yetu.
Nisikize.
No, haiko hivyo.
Waambie rahi wa mashabiki wa Young Africans, unawaambiaje?
Nisikize nikwambie.
Niwaambieje?
Unazungumziaje baada ya mchezo kwa mashabiki wa
Wapunguze maneno maneno. Watu wasitaka kutuharibia timu yetu.
Wewe!
Wasitaka kutuharibia timu yetu. Watoto timu yetu kwenye mstari.
Nisikize nikwambie.
Umeelewa? Hii si ni timu yetu.
Nisikize nikwambie.
Sio mtu kisa kapewa maiki aongee tofauti tofauti wake, tutamgonga. Timu yetu siko vizuri. Wasituharibie timu yetu. Waende huko kwa timu zao za mbambamba huko. Umeelewa? Wasituharibie timu yetu. Sio ndio kwa yake na maharage, kaingia kwa timu yake ya Mbagala, atatea ujinga ujinga. Waongee kitu ambacho tukuwepo. Tumetoka Suluhu na nani? Bingwa wa Afrika. Tumetoka Suluhu na bingwa wa Afrika. Waona kama unakaa kisa umetoa kamera, uongee ujinga ujinga wako, tutamteka mikwaju. Wasituharibie Yanga yetu. Watu wache na Yanga yetu.
Maliza uongee.
Tutaangalia mbele tunapokwenda. Hatujapoteza, tumepata pointi moja, pointi moja itatusaidia mbele ambapo tunapokwenda. Kwa hiyo maharage tutakugonga.
Maliza basi.